Akizungumza na waandishi wa habari, kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Simiyu, Inspekta Faustine Mtitu, amesema tukio hilo limetokea Aprili 29 mwaka huu katika kijiji cha Ng'alita wilaya Bariadi mkoani humo. Amesema siku ya tukio watoto hao wa familia tofauti walikwenda kufua nguo kwenye dimbwi la maji, ambapo wakati wanafua mmoja wao aliteleza na kutumbukia majini, na wenzake walipokwenda kumwokoa ndipo walipotumbukia na kufariki.
Madhara yaliyosababishwa na tukio hili ni vifo vya watoto watatu kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Martha Mbagule mwenye umri wa miaka 17, mkulima na mkazi wa kijiji cha Ng'alita. Wa pili anaitwa Jennifer Ngabi mwenye umri wa miaka 13, mwanafunzi wa darasa la sita shule ya msingi Ng'alita B. Na watatu anaitwa Tuma Luja mwenye umri wa miaka 11 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la tano katika shule ya msingi Ng'alita B.
Katika hatua nyingine, watu 10 wamefariki kwa ajali za maji ndani ya mwaka huu, jambo ambalo ameiomba jamii kuchukua tahadhari wakati huu wa mvua za masika. Aidha, Mtitu ametoa wito kwa wananchi kutumia namba ya dharura ya zimamoto ili kuripoti matukio ya ajali na maafa yanapotokea kwa ajili ya uokozi, huku akiziomba mamlaka husika kuongeza kasi ya utoaji elimu ya dharura ya majanga kwa jamii.
Kwanza, matukio haya pamoja na kwamba yanafanana, lakini ni matukio ambayo yanatokea kwenye maeneo tofauti, na hatujawahi kupata tukio ambalo limetokea kwenye eneo ambalo lilishatokea tukio na sisi tukaenda tukatoa elimu na tahadhari ambazo za kuzingatia. Hiyo inaleta ujumbe kwamba wale ambapo tulishawahi kuwafikia na kuwapa elimu sasa hivi wako makini.
Nikiripoti kutoka mkoani Simiyu, Sitatuma wa ZBC.